Mheshimiwa mkuu wa shirika, Mheshimiwa Baba Paroko pamoja na msaidizi wako, waheshimiwa mapadri ambao wametoka sehemu mbalimbali, Mheshimiwa kamati tendaji ya parokia hii, waheshimiwa watawa na ndugu waamini, tumsifu Yesu Kristo. Ni kweli kwamba kwangu mimi ni mara ya kwanza kufika hapa katika parokia hii. Sikuwahi kufika hapa hata wakati mkiwa sijui Kigango au mkiwa parokia teule. Ni mara ya kwanza kwa kweli nimefika na nimefurahi walau kupaona hapa. Ni mahali papya kabisa kabisa, lakini licha ya upya wenu, lakini mmejitahidi sana. Yaani mazingira yenu yanaonekana mazuri sana. Hongereni sana. Na hapa ambapo tunasalia, ambapo tumepabariki, bila shaka mnajua huko mwanzoni palikuwa ni kitu gani? Bila shaka mnajua. Lakini mmefanya jitihada, mmepabadilisha na pakawa mahali ambapo ni pazuri pa kusali na kwa kumwomba Mungu. Na kwa kweli mmepafanya pazuri kabisa kabisa na panafaa kutumika kumsifu Mwenyezi Mungu kwa miaka ya kutosha, wakati ambapo mnaendelea kujipanga kwa ajili ya mambo ya huko baadaye. Hongereni tena katika hilo. Hawa mapadi wa Dominikano kama walivyosema ni kwa hiyo hapa Dar es Salaam, basi wamekuwa wa kwanza kuingia Tanzania huko. Alisema alishajaribisha Arusha huko mambo hayakwenda, na sasa wamekuja Dar es Salaam. Tunawakaribisha sana mapadre wa Dominikano kwetu hapa Dar es Salaam. Dar es Salaam ina mashirika mengi sana ya watawa, mengi watawa wanaume, nadhani zaidi ya mashirika 48 wa kiume, sio wa kike. Kwa hiyo mnakaribishwa sana na mnaombwa kuchapa kazi kama yalivyo mashirika mengine ambayo wamewatangulia. Mashirika ambayo yamewatangulia, wengine wana miaka mingi, wameanzisha parokia na wakaendeleza vigango vikawa parokia. Basi na ninyi wa Dominikano ni mara ya kwanza mmekuja, basi muingie katika utume vizuri na muendelee kusambaa, msibakie tu hapa Stopover. Kuna maeneo mbalimbali ambayo yanaanzishwa hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo tunawaomba kwenye shirika muendelee kujipanga ili kutuma mapadri zaidi kuja kuhudumu. Maeneo yako mengi tu, kwa hiyo hamtapungukiwa, hamtakosa maeneo. Pengine labda ninyi mito labda haijawa mingi sana, kwa hiyo inakuwa vigumu pia kujipanga, lakini tunawaombea mito iendelee kuongezeka na muendelee kuja Dar es Salaam, na sio Dar es Salaam tu, hata sehemu nyingine. Nanyi waamini, naomba mshirikiane nao tena kwa ukaribu kabisa kabisa, walau wajisikie kwamba Wadominikano wamepokelewa vizuri hapa Tanzania na kwa hasa zaidi kwa hapa Dar es Salaam. Wasipojisikia nyumbani, basi bila shaka watasema kuna haja gani ya kuendelea kuleta wamisionari huku waje Tanzania wakati Watanzania hawajatupokea vizuri. Kwa hiyo ninawaomba mkae nao vizuri, wajisikie nyumbani, waweze kuchapa kazi kwa furaha na waweze kuhamasika hata kuleta wengine waende sehemu nyingine hapa Dar es Salaam na sehemu nyingine nje ya Dar es Salaam. Kwa hiyo ushirikiano ni muhimu sana na ninaomba muwe kitu kimoja kuendeleza parokia yenu ambayo ni changa kabisa kabisa, na bado kuna mambo mengi ya kufanya. Bila shaka mna mpango huko baadaye kwa ajili ya kujenga kanisa jingine, kwa sababu hili litakuwa dogo, alafu pia ni barabarani. Kwa hiyo maeneo mnayo makubwa, hongereni sana kwa kweli kwa kuwa na maeneo makubwa. Nimeonyeshwa tu kwa mbali hapo, lakini walau mmejitahidi ninyi wa Stopover kuwa na eneo kubwa. Hongereni sana katika.
Hilo. Ninyi mapadi wa Dominikano, karibuni sana. Watanzania ni watu wazuri sana, ni watu wema, ni wema sana, ni watu wa amani, na bila shaka ameshaanza kuonjaonja hayo. Sisi sio watu wa fujo fujo, ni watu ambao tunapenda amani. Kwa hiyo mtajisikia amani kabisa mkiwa hapa Dar es Salaam, mtaishi vizuri sana na mtafurahia utume wenu. Sina wasiwasi na ninyi msiwe na wasiwasi. Waulizeni watu wa mashirika mengine ambao wamesambaa sehemu mbalimbali hapa Dar es Salaam. Wanafanya utume wao vizuri kwa sababu Watanzania ni watu wema, watu ambao wanapenda amani. Kwa hiyo msiwe na wasiwasi kabisa. Mkuu wa shirika usiwe na wasiwasi, kwa baadaye endelea kuleta wamisionari wa Dominikano waje wafanye utume hapa Dar es Salaam na sehemu nyingine. Mwisho, ninawashukuruni sana waamini kwa kunishika mkono. Asanteni sana kwa ukarimu wenu. Barikiwe sana mpaka mshangae. Asanteni sana. Na mwisho kabisa, kule mwanzoni nilisema watoto wa Komunyo ya kwanza na wa kipaimara si wengi, si wengi, wachache. Si huku wanaishi wastaafu? Hapana, huku nadhani hakuishi wastaafu. Sehemu ambapo kuna wastaafu ni kwamba tayari walishakuwa na watoto, wameshajitegemea na pengine wana wajukuu wachache. Lakini ukiangalia sura zenu naona bado mko vijana vijana, familia nyingi ya vijana vijana. Ukiangalia kwenye kwaya huku naona ni mbona vijana ni vijana, kina mama ambao bado ni vijana vijana tu, ambao bado wana uwezo wa kuzaa watoto hata 5 6 baadaye. Kwa hiyo mtekeleza agizo la Mungu la kuongeza ulimwengu. Ndio najua kwamba maisha ni magumu. Maisha ni magumu. Lakini kuwa na watoto ni vizuri, watakusaidia huko baadaye. Usio na mtoto mmoja tu au wawili, baadaye ukasema tena hao wawili ni wengi. Hapana. Ukiwa na watano sita, ukiweza kufikisha 10 basi tunamshukuru Mungu. Lakini ni wazi maisha ni magumu kwa mtu kuwa na watoto 10 kwa miaka hii. Kwa kweli zamani iliwezekana. Zamani iliwezekana familia zilikuwa na watoto wengi. Siku hizi watu wanakuwa na watoto wachache. Tena wale ambao wana uwezo ndio unakuta ndio wanakuwa na watoto wachache sana. Ni ajabu. Wasiokuwa na uwezo wanakuwa na watoto wengi. Sasa tujitahidi kuwa na watoto wa kutosha. Tutakapokuja hapa siku nyingine, kama kuna kipaimara, basi tukute kuna watoto kama hao walikuwa sijui ngapi, sijui na kitu, sijui 20 na kitu, lakini tusikie watoto 100 na kuendelea. Na parokia fulani kipaimara watoto walikuwa 332. 332. Sasa wako mtazidisha mara ngapi mpaka mpate 322? Basi walau ujumbe umefika kwamba tujitahidi kuwa na watoto. Nawaona bado uwezo mnao, bado mko vijana vijana, nyie sio wastaafu, bado mko vijana vijana. Muendelee kuzaa watoto kuongeza taifa la Mungu. Basi niwashukuruni kwa yote, niwatakieni kila jema kwa mipango yenu ya huko baadaye. Kawaida parokia changa inakuwa na mengi ya kufanya, sio tu kanisa, lakini wanakuwa na mambo mengine, si mara ofisi, mara ukumbi, si mara shule, labda kindergarten, vitu vya namna hiyo vinakuwepo katika mipango ya parokia, kuendana pia na eneo walilonalo. Eneo lenu linaonekana kuwa ni kubwa, kwa hiyo mipango, natumaini mnakuwa na mipango ya huko baadaye mingi mingi tu. Basi katika mipango hiyo ninawaombea baraka za Mungu ili muweze kufanikiwa. Basi nawatakia sherehe njema tunapomsherehekea somo wenu Mtakatifu Alipius. Sherekee, tuendelee kusherehekea vizuri Na huyu mtakatifu aendelee kutuombea na parokia iendelee kusonga mbele. Tumsifu Yesu Kristo. Na sasa.